وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba ya leo itakuwa kwenye jambo muhimu sana baada ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukawa umemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeswali, umefunga, umesoma Qur'ani, umetoa sadaka, na kwa sababu ya jambo hili ambalo utakalozungumzia utakwenda motoni. Takuja kulieleza insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutendea fadhila alipotuumba na kutuamrisha kuwatii wazazi wetu. Kule kwenye kuwatii wazazi wetu ni jambo muhimu sana baada ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haitakabaliwi ikiwa wewe wazazi wako si radhi na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa radhi na wewe. Ndio tutaangalia, ni muhimu, kuna ndugu zetu waliotusisitiza kuzungumzia, na ni maradhi yaliyoenea kuingia kwenye majumba mengi, vijana kutosikia, vijana kutojali wazazi wao, vijana kufika mpaka hadi kuwatupa wazazi wao na kuwapiga wazazi wao, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani tukufu amesema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana. Aliamrisha, amehukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bilwalidaini ihsana, kuwatendea wema wazazi wawili, wazazi ambao kabla hujazaliwa wewe wameanza kukutendea mema. Wewe uko kwenye tumbo la baba la mamako, mama tayari waanza hawezi kula, hawezi kulala, yuatapika, yuasumbuka. Kwa nini? Kukufanyia fadhila wewe, kukuleta wewe hapa duniani. Ana sacrifice happiness yake yote, mpaka mwili wake ubadilike badilike shape, mpaka marangi hapa yabadilike badilike. Sababu nini? Ni kukutendea wewe mwema, wakulete wewe hapa duniani. Kabla hujazaliwa wameanza tayari kukutendea mema wazazi wako, na kabla hujazaliwa wanajiandaa, utazaliwa vipi hospitali, kuna bili ya kulipa, nguo utazivaa vipi, imetokezea matatizo. Mara nyingine mama kwa mema ambayo anakutendea ambayo hayana fadhila, atoe mwili wake upasuliwe na visu kwa ajili yako, upasuliwe ule mwili na visu, maskini ambiwe hawezi kutoka yule mtoto, ama yuko bridge, apawe chini, yuko hivi cesarean section, aingie kwenye leba. Mara nyingine anajua mama wengine hawatoki salama, atoe umri wake mzima, sacrifice maisha yake yote, aweza kufa pale kwa ajili ya kuzaliwa wewe. Ni fadhila iliyoje! Na baada ya hapo tena, si kwamba wewe tayari fadhila zimeisha, ashakuzaa tayari, tena uanze kunyonya mamako nguvu zake, na baada ya hapo awache usingizi wake, wewe walia, huwezi hata kucommunicate kusema nataka maziwa, wewe la kusema nini kufanya, walia, hujulikani una furaha, hujulikani una huzuni. Baada ya hapo mama, fadhila na ihsani, wazazi wako, mama amejipamba, ataka kwenda harusini, umkojolee kwenye nguo zake.
Ujiharibu haribu kabisa kwenye nguo zake, ama uwe kabisa wewe wataka kwenda kusafishwa haja kubwa. Baada ya hapo tena uendelee pole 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 mpaka wawe wanakulipia mafizi, wakupeleke, wafanye shida hospitali, mabili manini, mpaka sasa umeiva, uko tayari wakusaidie mpaka wakuozeshe, umeoa. Subhanallah, shida kubwa. Yule mwanamke uliomuoa mara nyingine anakuwa adui mkubwa wa mamako alomtayarishia, akakutayarisha kutoka mdogo, akusafishe, akufanye, akusomeshe, uko tayari kwamba wewe waweza kwenda kazini kuleta mapesa, kumlipia bili, kufanya kila kitu, awe adui wa kwanza ni mamako. Huyu mama hivi, huyu mama shida tu, huyu mama hivi, babako ni hivi na hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufundisha, anasema hawa wazazi waliowatendea mema na nyinyi kuna siku watawahitaji. Mzazi huyo huyo kuna siku na yeye atakuwa hana uwezo wa kwenda kazini, sasa nguvu ni wewe. Mzazi huyo huyo mara nyingine hana uwezo kujipeleka chooni, yeye hakuchoka wakati wako, hakulalamika kwa yoyote, amefanya kwa kufurahi kabisa. Mzazi huyo huyo atakuwa ni mgonjwa, ataka kulishwa chakula hakiendi, ataka upole, ataka rahma. Ndiyo dua tunafundishwa, rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, warehemu wazazi wangu waliponirehemu mimi nikiwa mdogo. Mwanadamu hupoteza sana fadhila kuliko mnyama. Mnyama akumbuka fadhila zaidi kushinda mwanadamu. Na kuna kisa wake, kuna mmoja mfalme alikuwa ana minista wake ambao anampenda, yuko na yeye. Sasa huyo mfalme, na ni dunia mzima siku hizi, mtu hukumpenda, fanya njia amalizwe au awe amalizwe. Ni kama tumesahau kuna siku tutasimama mbele za Allah. Sasa huyu mfalme kuna minista wake akawa amekosana na yeye, na yoyote anayekosana na yeye moja kwa moja adhabu yao amewaweka majibwa, apelekwa pale, anayeingizwa pale hatoki salama, huliwa na yale majibwa. Lakini angalia fadhila kwamba mwanadamu na mnyama, mnyama ndio ana fadhila zaidi, anakumbuka fadhila zaidi kushinda mwanadamu. Sasa huyu minista wake alipokosea, akaamua kutaka kwenda kuuawa, amue. Akamwambia, mimi nimekufanyia zema miaka 10, naomba tu ihsani moja unifanyie feva moja peke yake, niwache kiasi ya siku 10, usiniue. Baada ya siku 10 fanya utakalo. Akaambia sawa. Akaenda kwa yule mchungaji wa majibwa yale, akaambia, mimi nataka njia niwafanyie mema hizi haya majibwa. Akaambia sahali, maanake ambia bwana, wewe wacheza na wao, wakuko na wao, hawakuumi hawakufanya. Ambia mimi nawalisha, mimi nawafanyia mazuri na kila kitu na hawasahau. Akaambia basi mimi kila siku nataka niende ninunue steki ya nyama nije niwalishe polepole nipate kuwazoea. Siku ya kwanza akaenda akawalisha, yaogopa. Siku ya akaambia, siku ya pili, siku ya tatu akaambia wewe njoo ingia na mimi. Akawa anawapapasa polepole, anawanini, wamekuwa very friendly na yule minister. Sasa minister yuko na wao kila siku, ikifika siku ya 10 basi ucheza na yeye, ulala na wao kila kitu, wameshamzoea kabisa. Sasa hiyo siku ya 10 imefika, yule mfalme yuko tayari, yule auawe apelekwe kwa yale majibu, na yeye yuko pale kutaka kustarehe, aone ile adhabu. Ameketi yule amepelekwa yale majibu, yanakuwa yanapanda, yanacheza na yeye, yanafurahi na yeye. Akashangaa nini tena?
Lakini hawa majibu wa siku 10 peke yake nimewafanyia fadhila na kuwalisha, hawakusahau ile fadhila siku 10, wamekataa kulipa. Angalia mwanadamu, miaka 10 ukafanya fadhila, yuko tayari hata kumaliza. Ndiyo mzazi anayokutendea service mpaka kuondoka duniani, anakutendea fadhila. Wewe uko kazini, wewe una watoto wako, wewe una biashara zako, wewe ni tajiri, maskini mama yuamka manane aombe Mwenyezi Mungu akuombee mafanikio. Aliye mbele za Allah subhanahu wa ta'ala akuombea wewe mema, bado fadhila zake, wewe uko sawa kila kitu, bado sasa wewe na kazi yako sawa, ya Allah mpe mafanikio, ya Allah mlindie watoto wake, ya Allah mpe afya, yuendelea kukutendea mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema imma yablughanna indaka al-kibar, ukabahatika na wengi ndugu zangu hawabahatiki, ukabahatika kwamba mmoja kwenye wazazi wako ama wote wawili wamekuwa ni watu wazima, ahaduhuma, Mola akasema au kilahuma, mmoja wao ama wote wawili wamekuwa watu wazima, ile clock imezunguka sasa. Ulikuwa wewe wakikulisha hawawezi tena kwenda kazini, unaweza ni wewe, yafaa uhamishe wao. Wakikuangalia kukusafisha, watahitaji kusafishwa. Wao wakikufanyia kila kitu, wako vitandani retire. Hata mtu miaka 70 akaenda akaja nyumbani kwako kutafuta kazi, awe mtu mzima, utaweza kubeba simiti kweli? Wewe utabeba, utaweza kujenga kweli? Utaweza kujenga kubeba bloki kweli? Lakini akija kijana wake miaka 30 mwenye nguvu, akamwambia ah, ingia. Sasa bloki imekaa. Mwenyezi Mungu anasema imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema neno dogo ambalo ni baya, uf ama ah, nini hivi nini, wala tanharhuma, maneno mazito kutokana na nini, waqul lahuma qawlan karima. Hapo wenyewe wanaumwa, wenyewe hawezi kufanya kazi, wenyewe umri umeisha na kila kitu. Wewe ya kufanya ikiwa huwezi kuwasaidia, waqul lahuma qawlan karima, wape maneno mazuri wazazi wako waliokutendea mema. Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema wa'budu Allah, baada ya ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wazazi wako. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, kuwatendea wema. Kwenye kuwatendea wema ni hivi ndugu zangu, Uislamu ulivyotufundisha. Wazazi wako unafaa uwatii wanayokuamrisha, upende usipende, ikiwa si kumwasi Mwenyezi Mungu lazima ufanye. Lingine al-ihtiram, kuwaheshimu wazazi wako, kuwatukuza. Wewe hungekuwa hapa duniani kama si babako na mamako, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sababu ya wewe kuwa hapa duniani, akili zako unavyojiona. Wengine wewe baba hujui, wewe huelewi, nyamaza nyamaza, mimi ndio najua. Ndugu yangu anajua wewe ulipokuwa huwezi hata kujitamba wewe, anajua wewe hata kuzungumza hujui. Leo umepata akili uko sawa, unaambia nyamaza nyamaza, uelewe sawa. Kuna njia, yeye akiwa mtu mzima akili pia huregea nyuma, yatakana uende na yeye polepole. Mbona yeye siku wewe ukiwa wajifundisha kuzungumza, yale maneno hayatoki juu, kichwa chini, miguu juu, yajaribu kukusikiza tena kwa furaha, ya kurekodi, yeye mtoto wangu ameweza kuzungumza, lakini maneno hayaingiliani. We babako maskini, mtu mzima, pengine amepata stroke, pengine maridhi kabisa, maskini, yale maneno sema sema, sikusikii mimi hivi, ndugu yangu, wala takul lahuma uffin. Sasa kuwatendea mema wazazi wako ni kuwaheshimu ikiwa wana maradhi, kuwaheshimu ikiwa ni watu wazima, ukiwa kuwaheshimu ni maskini. Mara nyingine unajiona wewe uko sawa, mzazi ni maskini ukamdharau. Lingine albir, kuwatendea mema sampuli yote, jambo lolote, iwe ni maneno, iwe ni vitendo, unayojua litamfurahisha mzazi wako.
Ni kumfanyia kwenye mema ya kuwatendea wazazi wako ni kuwanyenyekea, atawadhuu lahuma. Be very simple, very humble, very gentle with them. Yatakana upole kabisa kwa wazazi wako. Lingine linalokupasa ikiwa una uwezo, alinfaqu alaihima, kuwalisha. Wewe mtoto wa kiume lazima mzazi wako una uwezo, lazima uwasimamie ikiwa hawana uwezo kuwalisha. Lingine, mahitaji yao yote, iwe mpaka kusafishwa, mpaka kusafishwa. Mmoja ameonekana na ni dokta, akasema amewacha kazi, yuamwangalia mamake, yuamsafisha mamake. Akaambia, kwa nini wewe za kuchukua mfanyakazi tu akafanya hizi kazi? Anasema mamangu amekuwa mtu mzima, hawezi kuzungumza, aweza huyu mfanyakazi, mimi niko kazini, akamdharau, mara nyingine hata akampiga. Mimi alinitendea mema, akawacha kazi zake zote kunifanya mimi. Mimi nitakaa mpaka nimhakikishe kule kufuraha kwake mimi ni bora zaidi kuliko kupata chochote, nitapata at least janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine hiyo ahbabu fillah, ukitaka mafanikio, ukitaka Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye umri wako, ukitaka Mwenyezi Mungu akupe mafanikio kwenye kazi zako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sarrahu an yumadda lahu fi umri, mwenye kufurahi, mwenye kutaka kunyoroshewa, kutiliwa baraka umri wake, wayuzada lahu fi rizqihi, na Mwenyezi Mungu kukuzidishia, kukutilia baraka riziki zako, falyabirra walidayhi, awe mwema kwa wazazi wake. Ikiwa taka mafanikio kwenye kazi, ikiwa taka baraka kwenye umri wako, kuwa mwema kwa wazazi wako. Walyasil rahima, na ashikanishe kizazi, ahli yako, kizazi chako uwe unawajulia. Mwenyezi Mungu atakutilia baraka kwenye kazi, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka kwenye watoto wako, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka kwenye umri wako. Ukiona hufanyikiwi, watoto hawaendi hivi, ndugu yangu, mara nyingine rejea nyuma, uangalie hali yako na wazazi wako, mara nyingine iko vipi. Lingine hiyo ahbabu fillah, weapon kubwa, silaha kubwa ni yule mzazi, ni kwamba yeye akiomba dua, wewe akikuombea ni mustajabu, hairejeshwi kabisa dua ya mzazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu sampuli tatu Mwenyezi Mungu dua zao harejeshi. Thalathu da'awati mustajabat. Wa kwanza da'watul madhlum, dua ya mtu alodhulumiwa. Ataamka, umempiga, umemnyang'anya, umemfunga, umemtenda, aamke usiku, ndugu yangu, kesi yako aipeleke kwa ahkamul hakimin, Mwenyezi Mungu, you are in very big trouble, uko kwenye shida. Duaul madhlum tanamu ainaka, anasema wewe utalala makini, walmadhlumu muntabihu, yule unamdhulumu yuko macho, yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami, anakuapiza usiku, anamlilia Mola, kesi amepeleka mahakama kuu, wa ainu llahi lam tanami, macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayalali. Dua ya mtu alodhulumiwa Mwenyezi Mungu huijibu hata ikachelewa. Dua ya pili, da'watul musafir, mtu anaokuwa kwenye safari ya halali, dua yake ndio utaona watu wema, anamwona mtu yasafiri, niombee na mimi dua. Mtu enda haji, mtu kwenye safari yake ya halali, na nini, niombee na mimi dua, dua yake mustajabu. Na da'watul walidi ala waladi, dua ya mzazi kwa mtoto wake ni mustajabu. Ukawa na matatizo, una shida, wewe nenda ufunguo wa dua zako kujibiwa ni mzazi wako, awe ni babako au ni mamako. Akishainua mikono kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hiyo hairegei. Hata pengine usione, utawekewa akhira. Lingine hiyo ahbabu fillah, tulisema waweza kuswali, kufunga, Qur'an na mengine yote yasitakabaliwe ikiwa Mola hayuko radhi na wewe.
Na kupata radhi za Mwenyezi Mungu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupata radhi za Mwenyezi Mungu mpaka wazazi wako wawe radhi na wewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawi radhi na wewe kama wazazi wako si radhi na wewe. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi ya Mwenyezi Mungu imefunganishwa na radhi ya wazazi wako. Wa sakhatu Allahi fi sakhati alwalidain, hasira za Mwenyezi Mungu zimefunganishwa na hasira za wazazi wako. Ukaridhikiwa na Mwenyezi Mungu utapata maisha mazuri, utapata ukiondoka hapa maisha mazuri, kaburini maisha mazuri, na akhera maisha mazuri. Ikawa umekasirikiwa na mzazi wako, ukasirikiwe na Mola, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakukasirikia, utakuwa na maisha maovu. Ukiingia kaburini ni pabaya, ukienda siku ya Kiyama pabaya, na alafu baada ya hapo fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Utakwenda wapi ikiwa wewe umekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Lingine ya ahbabu fillah, kule kumuasi, kule kutomjali, kule kumpiga, kule kumtolea maneno mazito mzazi wako ni madhambi kwenye madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nisiwaambieni ala ukhbirukum bi akbari al-kabair, madhambi yale makubwa makubwa kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba akasema bala ya Rasulullah, akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mwingine, na akasema wa uququl walidain, kwamba wewe ni asi, ni mbaya kwa wazazi wako, ni kwenye madhambi makubwa baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lingine hiyo ahbabu fillah, siku ya Kiyama kuna watu Mwenyezi Mungu atawaangalia kwa macho ya rahma, Mwenyezi Mungu atawarehemu hata kama wana madhambi. Angalia rahma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umefanya madhambi chungu mzima, ulikwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakusomea ulifanya jambo fulani, naam, ulifanya hili, naam, ulifanya hili, naam, na jahannam iko hapo ndugu yangu. Utaona nimeangamia mimi, lakini Arrahman Rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahma zake alisema wala taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rahma Mwenyezi Mungu. Siku kama hiyo waogopa jahannam iko hapo, atakwambia nimekustiri duniani, basi na leo nimekusamehe kwa rahma zangu, utapata rahma. Lakini mtu ambaye ni aqu liwalidayhi, mtu ambaye ni mbaya kwa wazazi wake hawasikizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu sampuli tatu hawaangaliwi na jicho la rahma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza kabisa akasema al-aqu liwalidayhi, yule kwamba hawajali wazazi wake, hawatendei mema wazazi wake, hawatii wazazi wake. Wa pili ambaye haangaliwi na jicho la rahma na Mwenyezi Mungu, mudminul khamr, mtu alcoholic ambao mpaka amekufa bila kutubia, akawa yuaenda kumuasi Mwenyezi Mungu, amekataza, amefanya haramu, yuaishi nayo, akaishi nayo mpaka wengine. Ndugu zangu, ukiendelea kufanya machafu, mmoja wakati wa kufa anaambia sema la ilaha illa Allah, akasema nipe hiyo glasi ya pombe nimalize na mimi nijiburudishe. Kumaliza kusema, ndugu yangu amekufa hivyo. Man asha ala shay'in, mwenye kuishi kufanya jambo atakufa na hilo jambo. Watatu ni almannan bima a'ta, mtu ambayo anamsifu mtu amekupa kitu, mimi nimekufanyia hivi, mimi nimekufanyia fadhila hivi, mimi na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Unalolifanya fanya kwa ajili ya Allah, la nuridu minkum jazaan wala shukura, takijeza wala kulipwa wala kushukuriwa. Fanya kwa ajili ya Allah, malipo yako utayapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie mara nyingine, ndugu zangu, na sisi pia kama wazazi huchangia wale watoto wawe wakorofi, wale watoto wasikusikize, wale watoto wasikutii.
Na wao huchangia. Tuangalie sababu, asbab wanazuoni walioziweka kusema sababu zinaomfanya mtoto asimtii, asiwe mzuri kuwa wazazi wake. Sababu ya kwanza, uququ labai li abaihim, kina mababa kwamba wao waliwatendea mabaya wazazi wao, utalipwa kama tadinu tudan. Ideni ukawa wewe umemtendea mabaya mzazi wako, ndugu yangu, kuna siku na wewe utalipwa kwenye madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangojei kukulipa mpaka akhera. Moja ni ukiwatendea mabaya wazazi wako, na wewe utatendea mabaya hapa duniani. Moja yuwatembea na babake, kijana mkorofi, baba hawezi, miguu haendi, akamvutavuta na yochelewa, akamtia na makofi. Kuna moja akamwambia, mbona mtu mzima hivi unafanya hivi na unampiga huyu nani mwanzo kwako? Akamwambia huyu ni babangu. Akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huyu baba lakini mwenye hikma akamwambia, mwache mtoto wangu, mimi nilimtia makofi babangu, leo nalipwa. Kama tadinu tudan. Sababu watoto kwa wakorofi, ukiwa wewe ulikuwa mkorofi, mtoto wako atakulipa. Lingine hiyo ahbabu fillah, kijana amelelewa na wazazi wake, ametajirika, amejenga nyumba yake na watoto wake, akajenga kinyumba cha askari na akajenga kirumu cha pili pale. Baada kwamba mamake amekufa, akamchukua babake mtu mzima akamweka kule nje na viaskari. Vichakula maskini hupelekewa ni kama wale maskari na wengine wafanya kazi, na yeye hupelekewa. Mara ghafla kijana wake ni artist mwenye kuchora, kijana mdogo miaka 10, akachora vizuri kwenye karatasi na babake afurahi, mashaallah, ana talent mtoto wangu. Akachora vizuri, akachora nyumba nzuri, akachora na kijumba kidogo kibaya hivi kando. Baba akamwambia, hebu nieleze hii picha. Akaambia, mimi nitakapokuwa mtu mzima, hii nyumba mzuri nitaishi mimi na wewe na mamako utakaa kule ulikomweka babu yangu. Subhanallah, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Lingine, baba baada kwamba amefiliwa na mke wake, kijana akamchukua kwa mke wake nyumbani, akawa yuko pale maskini. Kijana akienda kazini, mke wake yamsumbua huyu mtu mzima. Yule akija, babako mkorofi, babako hivi, babako amekojoa, amekata kula, amefanya hivi. Siku moja ndugu yangu akawa ameamua, akasema huyu mzee mkorofi afadhali afe, mimi nikimuua watu wote watasema mimi nina laana. La kufanya ni hivi, nitatengeza boksi nzuri, nimtie ndani, nitie kufuli, nimwache pale siku kadhaa kule kwenye garden. Akishakufa polepole nitoe, nitume message, babangu amekufa, nianze kulia na watu wanihagi. Oh. Akawa ameenda yatafuta mbao kujenga ile boksi, akamjia chukua kijana wake miaka 10, yuenda madukani, hapa msumari, hapa nyundo, hapa hivi na hivi. Kijana akamuuliza, baba, wewe wataka kufanya nini hii? Akaambia, simuoni babu yako anakusumbua nyumbani, nataka nimtengezee boksi mimi nitie ndani nifunge, afe amalize shida zitatulike ziwe zimeisha. Akawa mwenye kufikiria, na vijana siku hizi ni wenye kufikiria, akaambia babangu, si ununue ya chuma na mimi nisije kusumbuka kutafuta mbao, afadhali uiweke ya chuma iwe na nguvu, na wewe pia ukizeeka nikutie hapo hapo, nikutie nikufunge na wewe ufe. Subhanallah, akakimbia akasema, nikimtenda hapo mimi babangu huyu tayari atakanifanyie boksi la chuma na yeye atanitia hapo hapo. Hatari. Wanaochangia, linalochangia watoto wako kwa wakorofi ni wewe. Ukiwa mkorofi sasa kwa wazazi wako utakuja kulipwa mbele. La pili, ayuha ahbabu fillah, suu tarbia, malezi mabaya. Mtoto hana dini, mtoto hamogopi Mwenyezi Mungu, mtoto haswali, na wewe baba hukujali kabisa, hukujali kabisa. Atakwenda vipi akutende mema ikiwa ni Qur'ani na dini inayomfundisha Mema. Mpe dini mtoto wako, mfundishe Qur'ani, mfundishe mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue haki ya wazazi nini, alafu akuone wewe watendea mema wazazi wako, na wewe naye aje kutendea mema. Suu tarbia, malezi mabaya yanachangia yule mtoto wako aje awe mkorofi kwako, ukiwa huko mbele umekuwa ni dhaifu, hujiwezi, unamhitaji. Hapa wewe ni kama toki, wewe ukiwa hukuhitaji hutostarehe ukapata tabu, pia pesa zako utakuja kuzila hivyo hivyo. Ni kama account, pia pesa zako utakuja kuenjoy, lakini kama account empty usitaki kuenjoy, ndugu yangu. La tatu kuchangia ni adamu al-adli baina al-awlad, wewe mzazi kutokuwa mwadilifu kwenye watoto. Watoto wako hujui nani atakuja kukufaa. Wewe wampenda Umar, wampenda, wamfanyia, wampa kila kitu, yule mwingine maskini wamdharau, hata humjali, humfikirii, humfanyii. Wallahi aweza kuwa ni yeye sababu akufanyie mema, aone wewe kwamba wamdharau, humfanyii chochote, wewe siku zote ni huyu, na wewe leo umekuwa mtu mzima, unamhitaji yule Umar alikwenda zake, unamhitaji huyo, akwambia wewe siku yako hukunitendea mema, na mimi sina huruma na wewe, waliyadhu billah. Lingine la kuchangia watoto kwa wakorofi kwa wazazi wao ni asdiqau su, kuwa na marafiki mabaya. Ana marafiki mabaya, yuaenda amwona huyo rafiki, yamtukana babake, yamfukuza babake, yafanya hivi, na yeye atajifundisha innal qarinata bilqarinati yaktadi, rafiki hufanya vile anavyofanya rafiki yake. Akawa anaishi na watu wenye tabia hizo mbaya, na wewe mzazi umemuona, ukuhakikisha kustopisha, atakuja kwa mkorofi kwako. Lingine la tano la kuhakikisha ama ni sababu ya watoto kuwa wabaya kwa wazazi wao ni kwamba fiqdanu qudwatul hasana min qibali al-aba, kukosekana mfano mema kwa baba na mama. Baba ni mkorofi kwa wazazi wake, baba hakuonyeshi picha nzuri kwa wazazi wake, baba anacho kiburi, baba akizungumza na mzazi wake na madharau, baba huyu mtoto ya kurekodi, huyu mtoto ya kurekodi, uwe ni mfano mema, na yeye kesho atakuja kufanya mema insha Allah taala. Lingine ya ahbabu fillah, ikiwa wewe mzazi wako umekuwa ni mkorofi na mpaka amekufa, je, kuna njia ya kufanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo, ikiwa wazazi wako wako hai umewatendea mabaya, wallahi saa yote aweza kufa ndugu yangu. Leo tukitoka hapa, kimbia muombe, akuombe dua, muombe msamaha. Waweza kesho asifike na wewe ukaja kujuta, mimi mamangu, mimi babangu, mimi afadhali ningemwomba msamaha. Leo la kufanya ndugu yangu, ikiwa wewe ilaka yako si mzuri na babako ama mamako, waweza wewe ulale usiamke, ama yeye alale asiamke. La pili, ikiwa umewafanyia mabaya na leo wamekufa, ndugu yako Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, akaja mtu akamwambia, hal baqiya min birr abawayya shay'un ya Rasulullah, je, kuna mema naweza kuwatendea wazazi wangu ilhali wamekufa? Wewe hata kama ni mbaya ama kama ni mwema, pia wewe ni mzuri kwa wazazi wako. Mtume aliulizwa, kuna mema mimi naweza kuwafanyia wazazi wangu na hawako hai? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, naam, waweza kuwafanyia mema. Ya kwanza akasema addu'a lahum, waombee Mungu, waombee Mungu. Wewe hata kama umetenda mabaya, mama ana rahma, baba ana rahma, hakuna atakaye mtoto wake apeleke motoni. Ikiwa saa zote wewe wapeleka wapeleka wapeleka, na yeye pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kusamehe. Al-istighfaru lahum, waombee msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Lingine silatu rahim, kizazi chao, rafiki za babako, hakikisha umeshikana nao vizuri, itawafurahisha. Lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia, anasema mwanadamu akifa kitabu chake hufungwa isipokuwa kwa mambo matatu: sadaqatin jariya, umechimba kisima ama msikiti, umefanya mambo mema ambayo utaendelea kupata sadaqatin jariya, au ilmin yuntafa'u bihi, ama umefundisha elimu na watu wanaendelea kunufaika, wewe huko kitabu chako kitaendelea kuwa Waladin salihin yad'u lahu, ama mtoto mwema atakuja kukuombea baada ya kuondoka duniani. Ikiwa wewe hukumpa malezi mema, yule mtoto atakuwa vipi mema? Atakufanyia vipi mema? Ndugu zangu Waislamu, ni jambo la hatari kuridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kuridhikiwa na wazazi wetu. Tukitaka hasira za Mwenyezi Mungu tuwafanyie mabaya wazazi wetu. Ikiwa wewe mzazi wako uko hai, ni bahati ndugu yangu, ni bahati. Kuna wangapi hapa wazazi wao wametangulia mbele ya haki? Mwenyezi Mungu arehemu. Insha Allah, ndugu zangu, kuna wazee wetu waliokuwa hospitali, wengine kwenye ICU na watu wengi kwenye hospitali dunia mzima, Waislamu jamian. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajilin insha Allah. Waliokuwa majumbani maradhi ama kwenye masafari kutafuta matibabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajil. Na waliokuwa kwenye sisi ambayo pia wana maradhi, kuna wengine wanajilazimisha hata kuja msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape afya na maradhi haya yanayoenea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio duniani na akhera, atufanye wema kwa wazazi wetu. Mwenyezi Mungu asitufanye wabaya kwa wazazi wetu, atupe husnul khatima, atufanyie watoto wetu wema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.